Hujambo mtazamaji na karibu katika makala hii maalumu ikiangazia mafanikio ya Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS hapa nchini. Mafanikio haya hii leo yanaangazia Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS katika mkoa wa Kagera, ambapo mkoa huu unasimamia mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1966.29, ambapo kati ya hizo barabara kuu ni kilomita 861.59, barabara za mkoa ni kilomita 1053.75 na barabara za wilaya ni kilomita 50.95. Kama tunavyofahamu, licha ya TANROADS kusimamia matengenezo ya barabara na madaraja hapa nchini katika kipindi cha miaka mitatu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya kimkakati ambayo utekelezaji wake upo kwenye hatua mbalimbali, na miradi hiyo inagharimu takriban shilingi bilioni 431.474. Miradi hiyo ni pamoja na upanuzi wa njia nne wa barabara ya Bukoba Rwamishenye Roundabout hadi Bukoba Port kilomita 5.1 unaojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 4.641 na unaotekelezwa na mkandarasi mzawa, ambapo tayari mpaka hivi sasa umefikia asilimia 31. Mradi mwingine ni ujenzi wa daraja la Kitengule lenye urefu wa mita 140 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 18 kwa gharama ya shilingi bilioni 31.55. Mradi huo umefikia asilimia 99.0 ambapo serikali imechangia shilingi bilioni 26.55 na uongozi wa kiwanda cha sukari Kagera umechangia shilingi bilioni 5.00. Mradi mwingine ni wa uwekaji wa taa za barabarani katika miji na vitongoji katika mkoa wa Kagera, ambapo jumla ya taa 486 za barabarani na taa 4 za kuongozea magari zimewekwa katika miji na vitongoji mbalimbali katika wilaya zote za mkoa wa Kagera. Vile vile katika mwaka huu wa fedha 2023-2024, jumla ya taa 573 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.292 zinatarajiwa kufungwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara inayounganisha mkoa wa Kagera na Kigoma ya Nyakanazi Kidahwe, kipande cha Nyakanazi Kabingo kilomita 50 kwa kiwango cha lami, ambapo kilomita 30 zipo kwenye mkoa wa Kagera na kilomita 20 zinazosalia zipo katika mkoa wa Kigoma. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 47.9 na mradi umekamilika kwa asilimia 100 na tayari barabara imeanza kutumika. Hali kadhalika, serikali ya awamu ya sita imeanza ukarabati wa barabara ya Lusahunga Rusumo yenye urefu wa kilomita 92 kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 153.564. Barabara hii ni moja kati ya mtandao wa barabara muhimu za mkoa wa Kagera ambayo inaunganisha Tanzania na nchi jirani ya Rwanda, Burundi, Uganda na DRC kupitia daraja la Rusumo mpakani na Rwanda. TANROADS mkoa wa Kagera imeanza ujenzi wa barabara inayounganisha wilaya ya Karagwe na Ngara kupitia hifadhi ya Burigi Chato ya Bugene Kasulo Kumunazi kilomita 128.5, kipande cha Bugene Burigi Chato kilomita 60, na mradi huo unatekelezwa kwa miezi 30 kwa gharama ya shilingi bilioni 92.84, ambapo hadi hivi sasa mradi umefikia asilimia 41.9. TANROADS mkoa wa Kagera pia inaendelea na ujenzi wa barabara ya kutoka Kagera Sugar Junction Bunazi Kagera Sugar Kitengule Junction yenye kilomita 25 inayotekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 54.79 kwa muda wa miezi 24. Hali kadhalika, TANROADS inaendelea na ujenzi wa mradi wa barabara inayounganisha Tanzania na Uganda ya Omurushaka Chonyonyo Nkwenda Kyerwa yenye urefu wa kilomita 50 kwa kiwango cha lami ikijengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 94.093 na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 36.
Na hii ndiyo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na haya ni mafanikio ya wakala ya barabara nchini Tanzania TANROADS mkoani Kagera. Asante hadi wakati mwingine.